Nani?
Huruma Samlenda.
Huruma, eh?
Ninalia barabara iliyotoka Katumba mpaka kuja huku. Watu tunateseka, magari hayapiti, pikipiki kimshika mgonjwa unambeba mgongoni mpaka ivuke mto. Tunaomba mheshimiwa, tunaomba
Kutoka wapi? Katumba kule mjini au unamaanisha hapo Masebe?
Katumba hapa Masebe kuja huku Ndala.
Ah, okay. Okay, Asofu.
Kiasofu tunapata shida sana, shida.
Sawa.
Yakutule mama. Ule tena tupakise mbwile. Unangusu tupakise mbwile.
Tupakise? Ehe.
Unangusoma Mwakibete imbombo Yesu ibombile botuli ibombile. Ingoma Yesu lile. Maliso mpepe kakombe kila tukasu tufikishe daraja pala ubushuru unguka kulugombo unguka ubushuru kuendelea kuno. Ngusoma botuli Mwakibete malie papo.
Ndala. Pia kuna barabara hii ya kwenda Mpafwa, Ndala Mbafwa na barabara Ndala Lugombo.
Ndala oye! Asante Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, tutambue kuwa umetuletea shilingi.
Natakiwa ujitambulishe, unatoka taasisi gani, alafu ndio uendelee kujibu.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Kwa jina naitwa Peter Mkome, ni kaimu meneja TARURA wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa Mbunge, tutambue kuwa tayari umetuletea milioni 100 kwa ajili ya kutengeneza barabara ya Lugombo kwenda Masebe. Mheshimiwa Mbunge, matengenezo haya yataanzia hapa Ndala kuelekea Lugombo, alafu tutaenda kuanzia darajani kuelekea kwenye junction ya barabara ya TANROADS. Mheshimiwa Mbunge, katika hapo darajani kuna matengenezo ambayo tumeandaa kuyatengeneza. Tutaweka matengenezo ya zege ile sehemu yenye mteremko mkali.
Ndio Kiasofu huko anakosema, sawa eh? Haya, endelea eh.
Mheshimiwa Mbunge, pia ulitupa maelekezo kupitia barabara ambazo zinakuja katika kijiji hiki. Mheshimiwa Mbunge, tayari tumefanya mchakato, mchanganuo tunao barabara ya Mbafwa hadi Ndala. Mheshimiwa Mbunge, hii barabara tunayo ofisini. Pia Mheshimiwa Mbunge, ulituelekeza tupitie barabara ya Mbafwa Kisimba kwenda Ndala Primary. Mheshimiwa Mbunge, hii barabara tunayo ofisini na tulishaifanyia tathmini. Kwa hiyo tunaendelea kuomba fedha kwa ajili ya matengenezo katika bajeti ijayo. Mheshimiwa Mbunge, naomba kuwasilisha.
Sasa kulikuwa kuna jambo moja. Kuna ile barabara tuliyotengeneza kwenda kanisa la KKKT. Mlishaweka kifusi ile?
Mheshimiwa Mbunge, hii barabara bado hatujaweka kifusi, lakini mkandarasi alisimama kwa ajili ya mvua na sasa hivi atarudi kukamilisha matengenezo ya barabara hii.
Kwa nini? Yaani mpigie simu hapa hapa. Sasa hivi mvua inyeshi. Ile barabara tuliahidi kuweka kifusi. Tena kanisani kwenye ibada. Na mchungaji yuko hapa. Hebu mpigie simu hapa hapo naambia anapeleka nini kifusi.
Asante Mheshimiwa Mbunge.
Tafadhali. Tafadhali sana. Jamani, aliyokuwa anazungumza ni ile barabara ya kwenda kanisani KKKT, lakini maeneo ambayo wanataka kutengeneza pia ni kupeleka Kiasofu. Nafikiri umemsikia kwamba ni milioni 100 zimetengwa, si ndio? Labda tuambie kuanzia pale Masebe au tunaita njia panda ile ya TANROADS mpaka Kiasofu, alafu Kiasofu mpaka Pandala na Ndala mpaka Lugombo, ni kilomita ngapi mnatengeneza?
Asante Mheshimiwa Mbunge, tunatengeneza kilomita 2.7.
Na barabara nzima ina kilomita ngapi?
Barabara nzima ina kilomita 6.2.
Sasa hizo 6.2 toa 2 point ngapi? 7. Zinabaki kilomita ngapi? Zinabaki 3 point, sio?
3.3.
3.8. 3.8. Sasa hiyo 3.8 yenyewe itatengenezwa lini?
Mheshimiwa Mbunge, kilomita hiyo 3.8 yenyewe ni nzuri, saizi inapitika. Kipande hiki ni kuanzia hapa Ndala kuelekea darajani, penyewe ni njia ni nzuri.
Kwa huko tulikotoka, maana mimi nimeingilia kutoka Lugombo Bujingijira, naona ina mashimo mengi sana. Ndio iko kwenye mpango hiyo.
Kipande hicho ndicho kipo kwenye mpango na kinatengenezwa.
Kwa hiyo mkitengeneza hapa mtaruka hapo mtaenda Kiasofu, si ndio?
Ambacho ndio kutoka hapa kwenda Lugombo ni kilomita 1.8.
Ehe.
Kiruka hapa tunaenda kutoka pale darajani kwenda junction ya barabara TANROADS ni kilomita 1. Moja kama pointi 2. Kwa hiyo hii 2.7 tunakuwa tumeikava barabara nzima yenye changamoto.
Ndala oye! Ndala oye! Na muuliza maswali haya kwa sababu uchumi wenu uko Ndala. Kwa hiyo na mheshimiwa diwani tulikuwa tumekubaliana kwamba kuna barabara ambazo zilizokosa bajeti ya kawaida ya serikali na tumetafuta wafadhili wengine ambao watatusaidia kwenye jimbo la Busokelo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni wapi panaweza pakawa kipaumbele kwenye kijiji hiki cha Ndala kwa ofa ya mbunge kwa ajili ya wananchi wake pamoja na diwani. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Kwa hiyo tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo kama kuna sehemu engineer itakuwa haijawa covered, tutawasiliana ili mheshimiwa diwani, kwa kuwa kwanza ni diwani mchapakazi wote wawili, lakini pili tunahitaji Ndala angalau tuifungue maeneo yote, yaani siwe tu main road ile, sawa sawa?
Sawa mheshimiwa.
Kutokana na hizo fedha ambazo tumesema wafadhili au marafiki zetu watatusaidia pia.